Basi baada ya hayo tunawatakia heri. Mmeona tukio la juzi kwenye mkutano wa Chadema Moshi, mliona mkuona?
Tumeona.
Ilitokea nini? Muona mama eh?
Tumeona mama anapiga.
Rais alialikwa kuwa mgeni rasmi na akakubali kwenye mkutano wa wanawake wa Chadema na akahutubia. Mimi binafsi hamna kitu kilinifurahisha kuliko kile. Kwa sababu unajua nchi ni muhimu kuliko vyama. Nchi ni muhimu kuliko vyama. Na rais wetu amelibeba hilo kama jukumu lake. Anaunganisha Watanzania. Hamna sababu ya kuchukiana kwenye mambo ya vyama vya siasa, makabila, mambo ya dini. Haya mambo ya kijinga kabisa kuyatumia kufarakanisha watu. Kwa hiyo rais anafanya kazi kubwa kuunganisha Watanzania na ataingia kwenye historia katika viongozi waliofanya kazi kubwa ya kuunganisha Watanzania. Kwa hiyo tuendelee kumweka kwenye maombi. Tumuunge mkono na tuendelee kumweka kwenye maombi. Watu ambao hawajakaa nchi zenye matatizo hawawezi wakajua umuhimu wa kitu rais anafanya. Lakini ambao wameshakaa nchi zenye vita, zenye magomvi, wanajua umuhimu wa kitu rais anafanya. Kwa hiyo nawaombeni wote tuendelee kumwombea, tumtie moyo, bado ana kazi kubwa mbele, lakini anaifanya vizuri mno kwa namna ambayo hakuna mtu alitarajia. Baada ya hayo nawatakia, nimesahau, tuna wageni wengi sana. Wageni wetu tunawashukuruni. Wageni wote mlioalikwa kwenye shughuli hii na mkaja mkakubali, tunawashukuruni kwa maana ya kwamba wageni wanawake kwenye shughuli yenu na wageni wanaume ambao tumealikwa pamoja hapa kushiriki shughuli ya kina mama. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Nitakuwepo kwa dakika chache, naomba msijali, msije mkafikiri nimetoa uzito mdogo wa shughuli hii. Na kikao kingine na wawekezaji wa Tanzania kinaanza saa 1:30. Kwa hiyo mkiona natoroka taratibu, naomba mnielewe, na kwa kweli msinune. Katika kitu mimi siwezi kuvumilia ni kununiwa na wanawake. Asanteni sana.